Bwana sio kinyonge, movie inaanza mitaa fulani hivi ya shule mzee. Tunaanza na kumuona dogo mmoja ambaye leo hii hapa anaingia katika shule hii hapa, ni mgeni kabisa. Akafika pale mitaa ile pale, wanafunzi wote wakawa busy vibaya mno wanaongea. Lakini bidada mmoja hivi akamuita, karibu hapa uje tule wote, labda unaweza ukakaa ukaenjoy. Kwa upande wa pili kuna mchizi kaonekana anacheka vibaya mno. Akaambiwa mshikaji, kuna mshikaji hapa umeingia hapo, anaonekana anacheka vibaya mno na demo wako. Basi mshikaji akaonekana amemind vibaya mno, akaona huyu ngoja nimuonyeshe kwanza kitu. Basi mchizi akanyanyuka moja kwa moja kusogelea paka mitaa ile pale alipokaa mchizi ambaye yupo karibu na demo wake. Basi akamwambia, wewe mbona unakaa karibu na demo wangu? Kwani kivipi? Demo akamkataa akamwambia, wewe vipi? Wewe si nimekaa naye tu, kwani kuna shida gani eh? Mimi nishakwambia wewe sikutaki au la, unaonaje? Basi mshikaji akazidi kumsumbua sana mchizi yule pale, lakini mchizi akasema ah, basi sawa, mimi ngoja niondoke tu. Lakini bidada yule pale akamwambia basi wewe baki tu, haina shida. Basi kwa bidada pembeni, rafiki yake na yule bidada akamwambia kwamba huyu tayari alishakwambia akutaki, wewe kwa nini unazidi kumuingilia mtu kwenye maisha yake wakati alishakwambia akutaki? Bidada akawa ametulia tu akasema oh, alright, sawa, nimemuelewa. Kama kweli anitaki basi sawa, haina shida, mimi naondoka. Basi mchizi akaonekana ameondoka pale, akamwacha mchizi yule pale. Akamwambia bwana wewe kuwa tu huru, usiondoke, usiende popote. Basi mimi nipo naye, nilikuwa naye, nishachana naye. Basi mshikaji akarudi kwenye deski lake, akawa ametulia lakini amemind vibaya mno. Kwa upande wa pili huku bibia anazidi kuongea na mshikaji yule pale. Anaonekana kwamba mshikaji ni moja kati ya washikaji ambao wametoka katika shule fulani hivi wamehamia katika shule ile pale, ambapo amefika moja kwa moja akadecide vile. Basi leo hii hapa mwalimu mmoja hivi wa physics amefika na kumtambulisha, jamani, huyu ni mwanafunzi mpya ambaye amekuja hapa shuleni kwetu, ametokea shuleni fulani hivi, so mtamkaribisha, lakini kabla hujaenda kukaa kuna swali hapa unaweza ukaresolve kama hautojali. Basi mshikaji akasema haina shida. Basi mshikaji yule pale akasema kwamba hamna chochote pale, hawezi kusolve swali kama lile pale, yule ni bogus tu, hawezi kufanya. Basi mchizi akachukua chake pale moja kwa moja akaingia ubaoni akaandika jibu moja kwa moja kama linavyohitajika mzee. Akaandika pale, watu wote wakashangaa, mwamba mbona anaonekana kwamba mtu poa hivi? Mwalimu alivyoangalia akasema jibu zuri sana. Basi mwalimu akampongeza sana mchizi yule pale na moja kwa moja akamwambia jamani, huyu ni mwanafunzi kumbe yuko bora kabisa. Mwamba akaonekana kwamba kutoka pale kwenda kukaa zake chini. Sasa ile anaenda kukaa hivi, mwamba akamtegea mguu. Mwalimu akamwambia hey, sorry, sorry, kuna nini tena kimetokea? Akamwambia ah, ni sawa tu. Wewe kwa nini umemtegea mwenza? Hamna teacher, ni mimi tu nimejikwaa bahati mbaya. Hakuna chochote alichonifanyia kibaya. Aha, basi sawa, kuwa makini basi. Fresh mchizi akaonekana ametulia pale katika kiti chake, huku washikaji wakiwa wanapongezana, oya, umetisha vibaya mno, lazima mchizi ajifanyie uko bora. Basi mwalimu akazidi kumwambia kwamba kuna maswali yake practice, inabidi kila mtu afanye iko kitu kwa ubora zaidi. So kila mtu afanye kazi kwa uzuri, kwa nitakuja kuangalia nani alichotengeneza kitu kilichokuwa bora. Basi bidada huyu hapa akamwambia kwamba mshikaji yuko smart sana. Kipindi unatoka mzee darasani, basi mshikaji huyu hapa kuna mtu anaonekana omba omba, akawa anazidi kuomba msaada watu, lakini mchizi akaona sio swala bana, akaingia katika pochi lake na moja kwa moja kutoa kama dola 100 hivi, akamkabidhi yule mshikaji ambaye omba omba mitaani pale. Lakini mshikaji kipindi anaondoka hivi akamwambia, ni serious kabisa, umenipa hii hela yote hii? Mbona hela ni nyingi sana hivi? Akamwambia, ni hela nyingi umenipa. Haina shida, ni hela tu ambayo nimekusaidia. Sawa, nashukuru sana kama umenisaidia hii hela, lakini nimeona hela nyingi sana. Basi haina shida, nashukuru sana kwa msaada wako. Basi mshikaji pale akashukuriwa fresh na mchizi na akaamua kumwaga ili aende zake kusubiri gari ili mradi aondoke zake mitaa. Alipofika mitaa fulani hivi, machizi wale wale wakaanza kumuita, wewe gari, mbona unaonekana unasubiri daladala darasani uko vizuri lakini huna hela, maisha yako magumu. Umeona mimi hapa na Range BMW na Spain, maisha mazuri hata kama darasani siko poa. Kwa upande wa pili kunaonekana kuna mchizi ambaye amefungua gari, akawa anamuita mchizi ambaye anaitikiwa aingie mule ndani. Sasa washikaji wakiwa wanazidi kupongezana, akamwambia oye oye, hebu sikilizia dakika mbili, subiri subiri uone mchizi mbona anaonekana kama anaenda katika gari kali namna ile eh? Mbona anaonekana naye akishua inaonekana kweli ni tajiri, alafu kichwani kweli zinasoma. Basi bwana, kwenye hii shule huyu hapa hatufai kabisa, inaonekana atatufanya kila kitu kitakuwa poa. Basi mshikaji kipindi ameingia katika ile gari akamwambia mama, kwa nini mmeniita katika hii gari wakati najua kabisa mimi nasubiri daladala pale? Baba, kwani kuna shida gani? Dad, kuna shida gani? Mimi nilikuwa nasubiri daladala tu, hamna shida yoyote. Hapana mwanangu, nimeelewa kitu gani ambacho watu wanavyokudhihaki katika hii shule. Unaonekana kama mtu ambaye labda una maisha mazuri, una akili sawa nzuri, unafanya vizuri darasani, lakini kwamba kila mtu anakuona kwamba we ni mtu wa hali ya chini. Kwa hiyo sikupenda maneno yale ambayo watu wanakuambia.
Basi ndo hivyo yani. Basi mchizi akaona sio swala. Leo hii hapa kipindi ameingia mitaa shule hii hapa, mchizi akamwambia bwana, kwa nini unaendelea kunifuatilia eh? Mimi nimekuja katika shule hii hapa, nahitaji kuishi maisha yangu yaliokuwa bora kabisa eh? Nataka niwe smart, nataka nisome kwa utulivu. Kwa nini unazidi kunifuatilia eh? Naomba niache eh, kuna sababu gani? Mwamba akaonekana amecheka vibaya mno. Nakwambiaje mzee, kama ukitaka uishi kwa amani na kuomba urudi katika kampasi yako uliyotokea, lakini katika shule hii mzee tayari ushaniharibia kabisa. Ukitaka uishi kwa amani, wewe rudi katika shule yako uliyotokea, lakini sio kwa hapa. Wewe endelea kunitolea tolea machozi, lakini mimi sikuonee huruma hata kidogo. Sasa unavaa nguo za kitajiri eh? Una maisha mazuri, lakini matatizo hapa yatazidi kukusonga kulingana na kwamba umekuja katika hii shule afu umeshaniingilia katika nyenzo zangu. Kwa hiyo stay away of this school. So ondoka kabisa katika hii shule. Mimi siwezi nikakuonea huruma kwa ajili ya vichozi chozi vyako unavyovitoa, akati na mimi tayari ushanitoa machozi kwa demu wangu ambaye tayari amekukubali wewe, alafu mimi amenikataa. Kwa hiyo sihitaji kabisa ukaribu na wewe. Kwa hiyo yani wewe kama unataka uishi vizuri mzee, kaa mbali kabisa na hii shule yani. Tofauti na hapo, haki ya Mungu utaishi maisha magumu sana ndani ya hii shule. Kwa hiyo mchizi akamwacha mshikaji na namna ile pale. Kwa mshikaji akaonekana kuwa na huzuni vibaya mno, ametoka katika shule ambayo alitoka, anahitaji kuishi maisha mazuri ndani ya hii shule, lakini kwamba amekutana na vikwazo vibaya mno. Basi mwalimu akafika ndani katika ile darasa akamwambia, he, nionyeshe project yako uliyotengeneza ni ipi? Akamwambia, oh, ni project nzuri, umeirekebisha vizuri kabisa, nimeielewa. Basi wanafunzi wote wakazidi, basi mzee, na wewe vipi, mbona project yako sijaiona, iko wapi? Akaambia, ah, madam, unajua sijakamilisha, lakini huyu alishasema kwamba hataki kukamilisha project aina yoyote. So sawa, ngoja tu nikuandikie kwamba haujafanya kazi yoyote ya kwenye kazi yangu. Hapana madam. Ghafla pale kuna mlinzi akaonekana anagonga mlango, akaingia, kuna vitu akaleta, jamani, kuna mzigo wa Halson hapa nimeuleta ndani, alisahau nje project yake. So hey, ni project nzuri, hebu ngoja niitazame. Mwalimu akawa anaitazama pale akasema, ni wewe umetengeneza hii? Mshikaji akawa anaonekana kwamba amezubaa fulani hivi, aamini kwamba ni yeye katengeneza. Kwa upande wa nje huku mchizi inaonekana kwamba mshikaji yule pale kwa na mind ndo ameitengeneza ile project kwa ajili yake. Akamwambia ya madam, nimetengeneza mimi ndio. Ni moja kati ya project nzuri sana, nimeipenda. So sikuamini kabisa, yani katika vitu vingi nilivyowahi kuviona hii ni nzuri vibaya mno. Basi muda ule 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 bidada naye akawa anafurahi vibaya mno. Hii hebu tuelezee namna gani ulifanya hii kazi mpaka ikawa ni nzuri namna hii hapa. Mwamba akawa anajiuliza ni mimi kweli au mbona kama sielewi. Basi yule bibia pale ambaye alimkataa akamwambia, bwana, mimi nahitaji kurudiana tena na wewe, maana naonekana mtu unaweza kubadilika hata kama tabia zako zilikuwa ziko poa, unaweza ukabadilika muda wote. So nakupa nafasi pia nyingine ya kuwa tena na mimi. Basi mshikaji hakuamini, yani ameamini kwamba bidada na leo hii hapa amemkubali kwa mara nyingine tena mzee.